Kutekelezwa kwa vita dhidi ya mihadarati mjini Mombasa kumetiliwa shaka na baadhi ya wenyeji baada ya mshukiwa wa uraibu wa mihadarati kupatikana amefariki. Mwili wa jamaa huyo ambaye alikuwa kijana wa kurandaranda mtaani ulipatikana uwanja wa Makadara mjini humo. Waliomfahamu wanasema marehemu alitoka jela karibuni na alikuwa na nia ya kujiunga na kituo cha kumrekebisha aachane na mihadarati, lakini hakuwa na pesa, hali iliyomlazimu kurejelea uraibu huo. Familia hizo za kurandaranda zinadai wenzao hufariki kila kukicha kutokana na mihadarati, lakini masaibu yao hayatiliwi maanani. Sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kutimiza ahadi zao kupiga vita mihadarati, haswa kwa kuwapa nafasi ya kujirekebisha waraibu wa mihadarati.
Kama wiki 3 hapa alikuwa ataka sana msaada asaidiwe aende rihabu, lakini sasa kwenda kule rihabu wale wanataka pesa sijui 15,000, uwe na sponsor ndo usaidike. Sasa hakupata msaada mpaka sasa hivi. Na kando na yeye bado kuna wengine wengi hapa wataka kwenda rihabu, lakini hiyo zo pesa na huo sponsor ndio hawana.
Amekufa usiku usubuhi saa 2 kuugua, chakula hawali, hata kama anapea pesa chakula anashindwa kukula kwa sababu ugonjwa wake. Tena kumjua sikumwanza sai, kutoka zamani tunajuana naye paradha. Jana nikimelala hapa kama watu watatu tu, amekufa kwa amri ya Mungu ya ugonjwa wake paradha yangu.
Ni jambo la kusikitisha kwa sababu serikali ilitupromise watapiga vita madawa kulevya. Rais mwenyewe alisema baada ya miezi 6 atapambana na walanguzi wote wakamate, bado. Gavana wetu pia alisema atapambana na walanguzi, bado. Kwa hivyo sisi naona hata tukipeleka vijana rehabilitation sio dawa. Dawa ni wenye kuuza wakamatwe, wapelekwe ndani, mambo yaishe, sio? Lakini
Serikali ikisema itachukulia hatua watu kama hao, baada ya siku 2 washachukua, washayaacha, wanaangalia mengine. Usaidizi walikuwa na ahadi ya kuwa tutapambana nao wenye kuuza madawa, wakaenda kula, kishaongea kidogo mambo yashaisha, nainga watupilia mbali. Watoto wanakufa, watoto wajibwenga mitaani, magonjwa ukimwi wanapata wao, maradhi yanapata wao sababu madawa za kulevya. Madawa ya kulevya ina mambo mingi, inachangia ushoga, inachangia ukimwi, inachangia wizi.